Karibu mpendwa mtazamaji wetu kwenye makala hii maalum ya ushiriki wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwenye maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba. Mtazamaji, VETA imekuwa mkombozi kwa vijana na taifa kwa ujumla katika kuwanyanyua kiuchumi mara baada ya kuhitimu mafunzo ya fani mbalimbali zitolewazo kama mnavyoona hapa.
Kweli mwaka huu tumeweza kutengeneza au kugundua mtambo mpya baada ya kuona katika ziwa letu Victoria kuna tatizo la magugu maji, na chanzo ilikuwa ni kwamba ziwa Victoria linashambuliwa na magugu maji mara kwa mara. Juzi juzi kuna taarifa ilitoka kwamba hata meli zishindwa kupaki pale kwa ajili ya kufanya huduma kwa jamii. Kwa hiyo tukaona kwamba tufanye nini? Tulichokifanya, tulienda Wizara ya Maji, tukaongea na wataalamu pale, wakasema ni kweli tatizo la magugu maji ni kubwa Tanzania, na si Tanzania tu, ni Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Kwa hiyo Afrika Mashariki yote ina tatizo la magugu maji. Tukawa tumejaribu kuuliza kwamba wanafanyaje, wakasema kwamba wanayavuna kienyeji, na swala la magugu maji kwa kweli ni linasumbua karibuni maeneo yote ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tukaona kwamba tutengeneze mashine ambayo inaweza kupigana magugu maji. Sasa mashine hii ina session tatu. Hapa mbele hapa kama unavyoona ni sehemu ambayo inachukua magugu maji, kitabu tunasema ina conveyor. Kwa ile conveyor, hii mashine inavyokuja katika magugu maji inaelea hii kama boti, lakini wakati huo ni kama trekta sasa. Kwa hiyo inapoelea inakutana na magugu maji mbele hapa. Ikishayachukua hii conveyor inazunguka inapandisha juu, inapeleka pale kwenye kinu. Hii tunaita kinu kwa ajili ya kukatia magugu maji. Kwa hiyo kwenye mashine yetu hapa tuliweka sehemu ya cutting. Eneo hilo linaendeshwa kwa injini. Kwa hiyo inakata magugu maji kwa spidi kali sana na inatengeneza upepo ambao inayapuliza sasa kuyapeleka session ya tatu ambapo pale tunatakiwa tuyachome. Kwa hiyo pale tunabana, na tulichunguza kwamba magugu maji yanaanza kubadilisha formula yasiyote kuanzia nyuzi joto 60 tu. Kwa hiyo linalioti tena. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweke hiyo session ya burning. Kwa hiyo burning ni sehemu yenye jeti ambayo inaunguza magugu maji kwa kutumia mafuta ya taa. Kwa hiyo ule moto unatoka pale, magugu maji yanapita kwa conveyor hapo tena. Ikishatoka hapo basi yanakwenda sehemu nyingine kwa kuyahifadhi, yanaweza katengenezwa mbolea hii ya mboji. Kwa hiyo mtambo wetu uko katika mazingira hayo. Kama tunavyoona mtambo wetu una sehemu, una parts za mechanical. Kule nyuma kuna sehemu ambayo ndio inaongoza mtambo unapokuwa kwenye maji. Sasa utajiuliza kwa nini tumeweka ile system kama ya gurudumu lenye blades au propeller. Kawaida magugu maji ni mazito, ili chombo kiweze kukabiliana nacho lazima kuwe na nguvu kubwa kidogo. Kwa hiyo tumeweka ile system ile, ni rahisi sana kukata maji na kushindana na magugu maji.
Kwanza sisi kama VETA pamoja na kutoa mafunzo tumekuwa pia tukifanya tafiti mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Sasa katika kazi zetu mojawapo ambazo tunafanya, tunazalisha sana uchafu kutokanao na mbao katika karakana sehemu mbalimbali. Sasa kwa sababu hiyo tukawa tumefanya utafiti ili tuangalie namna gani tunaweza kuokoa mazingira, lakini pia yale mazingira ambayo tunaokoa, bidhaa ile iweze kufanya kazi nyingine kwa maendeleo ya taifa. Sasa kitu ambacho tumekifanya kama mnavyoona hapa kuna maranda. Haya ni maranda ambayo yametokana na miti, mbao. Kwenye karakana zote maranda haya yanapatikana. Lakini pia ukiangalia haya yanakuwa ni makubwa, kuna maranda pia ambayo ni madogo. Sasa maranda haya pia yanachanganywa pamoja na haya kwa mchanganyiko maalum. Si hivyo tu, katika mchanganyiko huo kuna saruji. Saruji hii ni saruji ya kawaida kabisa ambayo inapatikana Tanzania, ambayo wengi tunaitumia kwa shughuli ya kuzalisha matofali, kupiga plasta na kazi zingine. Lakini pia kuna kitu kinaitwa chokaa. Chokaa pia ni sehemu ya mchanganyiko wa hii bidhaa ambayo kazi yake pia nitaeleza baadaye. Lakini tatu, tuna kitu kinaitwa chumvi. Chumvi ni sehemu pia ya huu mchanganyiko. Bila kusahau kuna maji. Haya ni maji ya kawaida kabisa ambayo yanapatikana mahali popote. Kikubwa tu yasiwe na magadi. Sasa katika mchanganyiko huo ambao unakuwa na ratio maalum, unaweza kupata bidhaa mbalimbali. Moja ya bidhaa ambayo unaweza kupata kama unavyoona ndugu mtangazaji ni kitu kama hiki. Hii kitu hapa ilipo, awali ilikuwa na muonekano huu, na sasa ilifanyiwa, ikapigwa msasa, ikapigwa polish, ikawa inaonekana kwa mtindo huu. Ukiangalia kutoka kwa mbali inakuwa na mvuto fulani. Mvuto huu Unaonyesha kwamba ni bidhaa ambayo imekubalika na inafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Sasa hii inaweza kutumika wapi? Hii inaweza kutumika sehemu mbalimbali. Kwanza, sehemu za jikoni. Sehemu za jikoni mara nyingi watu wamekuwa wakitengeneza makabati ya kisasa, lakini hawaweki vile vitu ambavyo ni vya kwetu. Wanunua mabo, wanunua tiles, wengine wanamimina zege lenye gharama kubwa na nondo na nini. Lakini hii unaweza kuimina sehemu za jikoni ukaiweka kwa badala ya mabo kwa bei rahisi kabisa. Kama unavyofahamu katika maeneo mengi haya yanazalishwa, kwa hivyo hayana gharama. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kwa bei nafuu. Lakini pia unaweza kutengeneza kitu kama bench. Ukiangalia picha kama hii inaonyesha bench ambalo linaweza kutumika sehemu za shuleni. Kumekuwa na tabia wanafunzi wanatoa viti darasani wanapeleka kwenye vivuli. Kwa badala ya kusambaza viti namna hiyo, ukatengeneza bench kama hili, mwanafunzi akalitumia kukalia. Lakini pia kuna kitu kama hiki. Hiki ni kifaa maalum ambacho kinatumika kupandia maua. Tunaita flower planter. Kifaa kama hiki unaweza kukiweka mahali popote, sebuleni, sehemu yote ya wazi, kwa sababu kina mvuto. Kwa hiyo utatengeneza vitu ambavyo vinakuwa ni vina uasili fulani. Lakini si hivyo tu. Ukiangalia hili linaonekana tofali. Mtu wa kawaida anaweza kusema ni tofali ambalo limetengenezwa kwa simenti na mchanga. Humu ndani hakuna mchanga, hamna kokoto. Humu ndani kuna material ambayo nimewaelekeza hapo awali. Na hili tofali linaweza kutumika sehemu ambazo ni za wazi kwa ajili ya urembo. Unaweza kuweka sehemu za mbele ya veranda. Watu wengi wananunua balusters ambazo zimetengenezwa kwa mchanganyiko wa kokoto, mchanga na simenti na vitu vingine. Lakini ukiweka hii inakuwa na mvuto wa tofauti, ikawa inapendeza zaidi. Lakini pia unaweza kutengeneza kitu kama meza. Ndugu mtangazaji, unavyoona hii inaweza kuwa mfano wa meza. Chini kunakuwa na base ambayo base hii inaweza kuwa kwa umbo lolote ambalo mtu unataka. Lakini pia ukiweka top kama hii, kwa mtu anaweza kuweka glass pale, anaweza kuweka kitu chochote, chakula na nini, maisha yakaendelea. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya kama bidhaa mbadala ambayo inapatikana Tanzania na VETA peke yake. Kwa kuona huku watu wakishajua, sisi tunawaalika waje kwenye vyuo vyetu, waje kwenye sehemu zetu ambazo tunatoa mafunzo, tunawafundisha ili waweze kujiajiri, waweze kuokoa mazingira.
Katika siku ya ufunguzi wa maonyesho ya Sabasaba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kuhutubia washiriki na pia aliweza kutoa ngao na vyeti kwa washindi mbalimbali, ambapo VETA ilishinda tuzo mbili ambazo ni washindi wa kwanza katika kundi la uendelezaji, ujuzi na mafunzo na washindi wa pili kwa ujumla wa maonyesho ya mwaka huu 2017.
Waheshimiwa washiriki wote wa maonyesho haya wa ndani na nje ya Tanzania, ndugu zangu mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, awali ya yote napenda nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tushiriki wote kwenye siku hii muhimu sana ya maendeleo ya Tanzania. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kwa kunikaribisha mimi binafsi, kwa sababu naweza nikasema haya ni maonyesho yangu ya kwanza kama mwalikwa. Nakumbuka maonyesho ya mwaka jana, aliyekuwa mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Kagame na mimi nilikuwa msindikizaji. Leo nimealikwa mimi rasmi, kwa hiyo nawashukuru kwa heshima hiyo mlionipa. Lakini nipende kushukuru sana waandaaji wa maonyesho haya ya 41. Nimeambiwa maonyesho haya ni ya aina yake. Tangu yalivyoanza, mwitikio ni mkubwa sana wa wananchi, na wananchi wanapenda mengi kuja kujifunza. Lakini nimeambiwa kuna zaidi ya makampuni 515 ambayo yatashiriki katika maonyesho haya ya kutoka nje, kutokana na taarifa nilionayo. Lakini makampuni ya ndani ni zaidi ya 2500. Katika makampuni hayo 515 yameongozwa na nchi zaidi ya 30 ambao nimeshuhudia mwenyewe kuwaona waheshimiwa mabalozi wanaoongoza nchi zao wako hapa. Lakini nimeambiwa pia kwa makampuni ya ndani yameongezeka mengi mpaka kufikia hiyo zaidi ya 2500, Na taasisi mbalimbali, kwa sababu wamevutiwa na wameona mahali pekee pa kutangaza biashara zao hata kuuza ni katika maonyesho haya ya 41 ya mwaka 2017. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kushukuru sana makampuni ya nje pamoja na makampuni ya ndani ambayo yameonyesha nia nzuri ya kushiriki katika maonyesho haya. Kama nilivyosema, hizi ni baadhi tu ya faida ambazo zinaweza zikapatikana katika maonyesho haya. Tumeelezwa hapa kwamba kuna nchi karibu zaidi ya 30 zimeamua kushiriki katika maonyesho haya. Nina imani kubwa kwamba kushiriki kwao katika maonyesho haya hakutaishia katika maonyesho haya tu. Watakuwa na nia nzuri ya kuhakikisha wanaendana pia na hali halisi ya kuanzisha viwanda mbalimbali katika nchi hii. Napenda kuwahakikishia wale waliotoka nje na Watanzania wa hapa wenye nia njema ya kuwekeza katika viwanda, nchi yetu tumejipanga vizuri. Kama mtakavyoona katika bajeti iliyopita, baadhi ya kero ambazo zilikuwa zinawasumbua wawekezaji hasa katika masuala ya viwanda tumezipunguza na zingine tumezitoa kabisa, ili kusudi viwanda vingi vije vishiriki katika ujenzi wa Tanzania yenye viwanda.
Mkurugenzi wa Soko, Mipango na Maendeleo wa VETA, ndugu Enoki Kibendera, alielezea siri ya ushindi walioupata kwenye maonyesho hayo.
Kwanza labda niseme kwamba kauli mbiu ya safari hii ambayo inasema ni ukuzaji wa biashara kwa maendeleo ya viwanda. Sasa sisi VETA nadhani kwa pale ndio tunajipambanua vizuri sana, kwa sababu VETA ni wazalishaji wa nguvu kazi, wazalishaji wa ujuzi. Sasa sisi ndio tunaozalisha ujuzi, na viwanda ili viweze kuwa viwanda vinahitaji nguvu kazi yenye ujuzi. Kwa hiyo kazi yetu, kauli mbiu imelenga vizuri kabisa kwamba sisi ndio haswa tunaopaswa kutoa ujuzi kwa ajili ya viwanda hivi. Kwa hiyo ni moja wapo ambayo nadhani moja wapo ambayo imetupa fursa. Hata maonyesho kama umeona vitu ambavyo tumevionyesha hapa vinaainisha kabisa kwamba shughuli ambayo tunaifanya ni ya kutoa ujuzi kwa kuiwezesha nguvu kazi pale zile skills ambazo zitakwenda kutoa kufanya kazi viwandani. Kama ulivyoona, sisi baada ya kuelewa hiyo kauli mbiu tumejipambanua kwamba viwanda vinahitaji ujuzi na ujuzi unatolewa VETA. Sasa VETA tuna mifumo mingi sana mafunzo. Kuna mafunzo ya muda mrefu na kuna mafunzo ya muda mfupi. Sasa yote yale yanahitaji muda, lakini pia yanahitaji mahusiano ya karibu na wenye viwanda. Tunao utaratibu mzima wa kuwa karibu na wenye viwanda au wawekezaji mbalimbali. Tunajifunza kutoka kwa wanahitaji ujuzi wa aina gani, na sisi tunajipanga kuandaa ujuzi ule wanaohitaji. Lakini pia tunajaribu kuangalia ujuzi uliopo kwa kuweza kuangalia tunaweza kuthamini namna gani, kwa sababu kuna watu tayari wana ujuzi lakini hawajatambuliwa kama wana ujuzi. Kwa hiyo tuna mpango pia wa kuangalia kwamba wale ambao wana ujuzi tuweze kuwatambua. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa siri ya mafanikio yetu ni kwamba tuna mashirikiano ya karibu sana na viwanda.
Dr. Bweli Ndazi ni kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA, naye alielezea ushiriki wa VETA kwenye maonyesho hayo na shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA.
Ili sisi ni kama taasisi ya serikali iliyopewa jukumu la kuweza kusimamia utoaji wa mafunzo na uendelezaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mkakati wa serikali kwamba kufikia mwaka 2025 basi nchi inafikia katika uchumi wa kati kupitia viwanda.
Kwa hiyo sisi kama watu ambao tumepewa jukumu la kuweza kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana, tuna mipango, tunatekeleza jukumu hilo kwa kutumia mipango mikakati miwili. Mpango mkakati wa kwanza wetu lengo la mpango mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa sawa na ya kutosheleza kwa vijana wote nchini waweze kupata fursa ya kuweza kutoa mafunzo stadi. Kwa hiyo katika kutekeleza hilo tuna mpango wa kujenga vyuo vya ufundi stadi kila wilaya kupitia serikali. Tuna mkakati wa kujenga vyuo vya ufundi stadi kila wilaya. Tunaweza tukajenga, tunatekeleza kwa namna mbalimbali kupitia serikali yenyewe, kupitia hela ambazo zinatoka serikalini za maendeleo, lakini pia kutafuta namna nyingine ambayo tunaweza kuengage watu wa private public partnership watakaokidhi vile viwango vya uwekezaji wa nchi kutokana na kanuni zilizopo, basi watapata fursa pia kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia katika nini, katika soko. Lakini pia tunahusisha hizi private sectors na watu wengine kushirikiana pia na mashirika mbalimbali ya serikali na watu binafsi pia tunahamasisha kuweza kujenga hivi vyuo vya ufundi stadi katika maeneo mbalimbali. Hiyo kisha kwamba kila Mtanzania ambaye yuko katika nchi anapata fursa ya kushiriki katika kulisaidia nchi kushiriki katika uchumi wakati kupitia viwanda. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Hilo la pili pia linaloendana na hilo ni kwamba uwezo ukaongeza fursa sawa tu za watu wengi wakapata ujuzi, lakini lazima ujuzi huo pia na nini uendane na mahitaji ya nini ya viwanda vinavyokuja. Kwa hiyo tunahakikisha pia ubora wa mafunzo yao unafanyaje, unakuwa katika viwango. Sasa katika kutekeleza hili tunahakikisha kwamba wale wanaotoka katika mafunzo yetu wanaweza kujiajiri wenyewe au kuajiri katika nini, katika makampuni ambayo yanatarajiwa kuja. Kwa hiyo katika kutimiza hilo tuna mambo mbalimbali ambayo tunafanya. Jambo moja wapo ni kuhakikisha kwamba wale wakufunzi wanaotoa mafunzo haya kila mara wanafanyaje, wanapata, kwa sababu teknolojia inabadilika kila wakati. Kwa kila mara wenyewe wanapata nini, uzoefu wa kuweza kushiriki katika fursa mbalimbali zinazopatikana za kupata mafunzo ya kujiendeleza ili waweze kukidhi yale malengo ambayo yanahitajika, kwamba vijana wanaokuwa wanatoka basi wafanyaje, watoke katika viwango vinavyotakiwa. Lakini pia tuna mkakati unaoendelea ambao tunaita modernization katika mamlaka, ambao tunaboresha vifaa vya mafunzo ili teknolojia inapobadilika kila wakati, na sisi tunafanyaje, tunajihakikisha kupitia serikalini na wadau mbalimbali tunajiwezesha, tunaweza kufanyaje, kuhakikisha kwamba teknolojia mafunzo tunayotoa yanaendana nini na viwango vinavyofanya. Lakini mambo mengine pia ni kutafuta namna fursa mbalimbali kushirikiana na wadau mbalimbali, kwamba kuna maeneo ambayo tunadhani kwamba vijana wanahitaji nini, wanahitaji ujuzi wa ziada. Mfano katika employable skills, tunasema zile employable skills kwamba mtu ili aweze kwenda kuajirika anahitaji vitu vingine zaidi ya nini hivi vinavyojifunza darasani. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau mbalimbali, kwa mfano visomo, Kazi Connect tumeshirikiana nao katika banda hili, mtafika mtawaangalia, wanashirikiana na sisi katika nini, kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapokuwa wanatoka katika mafunzo wanapata nini, ujuzi wa ziada, ufahamu wa ziada utakaowezesha kuweza kufanya, kuweza kushirikiana, kushiriki katika nini, katika uzalishaji. Wanaajirika, lakini wanaweza kupata additional skills ambazo zinawezesha kuweza kufanyaje, kuweza kufanya kazi katika makampuni mbalimbali. Pia katika hilo pia kwenye maeneo ya oil and gas tunashirikiana na kampuni mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba vile vijana wanaopata mafunzo ambayo yanahusiana na mambo ya oil na gas wanapata nini, wanapata viwango ambavyo vinatambulika kimataifa. City and Guilds tumekuwa tukishirikiana nao, lakini tuna uwezekano wa kutafuta wadau wengine ambao wanatawezesha kwamba vijana watakapokuwa wanatoka katika hiyo basi waweze kukidhi ile viwango vya kimataifa ili waajiri wawekezaji wanaokuja wanatoka nje ambao wanataka viwango vya namna hiyo waweze kupata watu wanaotoka humu ndani kirahisi bila kuhitaji kutoka watu wengine. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba katika maeneo hayo basi Tanzania inajitosheleza. Kwa hiyo lakini katika pia kuongeza idadi ya watu ambao wanahitaji kuweza kupata ujuzi na mipango mikakati mingine, kuna namna mbalimbali za mafunzo. Tunahakikisha kwamba tuna kila fursa inayopatikana ya kuweza kutoa mafunzo tunaitumia. Tunashirikiana na wadau mbalimbali kwa Tanzania hapo tunashirikiana kwa mfano na Airtel katika programu ya short courses inayoitwa Visomo, VETA Somo, ambako wanafunzi wanaweza kusoma kwa njia ya simu zao za mikononi, alafu baadaye wanapokuwa wamekidhi yale masomo na kuweza kufikia vile viwango, basi wanapewa mtihani, alafu wale mapungufu watakayokuwa nayo wanakuja wanapewa kwenye vyuo husika, wanaweza kupata mafunzo. Kwa hiyo njia inasaidia kuongeza fursa nyingine ya nini, ya mafunzo. Lakini pia kuna njia mbalimbali ambazo tunatumia. Kuna wale ambao labda wamepata ujuzi kwa njia nje ya nini, nje ya mfumo rasmi wa mamlaka. Tunajua kwamba uwezo wetu wa kuweza kudahili kwa sasa haujafikia hata zaidi ya 30%. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, milioni 1 kwa mwaka vijana wanaomaliza sekondari na shule za msingi wanaingia nini sokoni, lakini hawana nini ujuzi. Kwa hiyo kwa namna nyingine hao vijana wanatafuta njia nyingine pia za mbadala za kufanyaje, za kupata ujuzi wao. Wanajifunza mitaani huko kwenye garage, kwenye ujenzi. Nadhani mshajengewa hata na watu wengine ambao wamejifunza ujenzi tu kupitia kwa mafundi wengine, lakini hawajaingia masomoni. Kwa hao pia tunawatambua kupitia Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha Ajira, Kazi na Ulemavu, tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafanya, tunatambua hawa watu na kuwapatia ujuzi. Katika lengo la mwaka huu tunakisia kwamba tuna mkakati wa kufikia watu kama vijana kama 5,000 wa fani mbalimbali zikiwemo za ujenzi, ufundi magari, uchomeleaji na zana mbalimbali, waweze kufanyaje, tuweze kuwatambua vijana na kuwafanyia tathmini, hatimaye tufanyeje, tuwarasimishe kwa kuwapatia Ujuzi, mapungufu yale watakayokuwa nayo tunapatia ujuzi, tunaongeza, alafu tunapatia vyeti kwamba ni mafundi rasmi. Kwa hata kwenye banda letu hapo mtaona kwamba kama sisi nimesema kwamba sisi jengo letu tunahakikisha kwamba tunawapatia Watanzania fursa za kujitengeneza, kujitafutia uchumi, ujuzi. Hapo nje utakuta kuna banda ambalo lina viti, linatoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ya muda mfupi bila gharama yoyote, kwamba kila fursa tunayoipata basi tunahakikisha kwamba VETA inafanyaje, inashiriki katika kuwasaidia Watanzania kujiwezesha kiuchumi ili waweze kujisaidia. Kwa hiyo tuna na mikakati mingine ambayo tumeona kwamba tunashirikiana na wadau wengine. Kwa mfano sasa hivi tumeingia makubaliano na SIDO kuhakikisha kwamba zile bunifu mbalimbali ambazo tunazifanya hapa na ujuzi mbalimbali tunafanya hapa, tunashirikiana na SIDO ili hizi mipango ya serikali ambayo sasa hivi ipo ya kupitia halmashauri ya kuwawezesha vijana na kina mama kuwakopesha ili waweze kujikiri kiuchumi, kuweza kupatia hizo fedha kama hawana ujuzi wote hawezi kufanyaje, hawezi kuzitumia kwa tija. Kwa hiyo kupitia hilo tukishirikiana na SIDO na wadau wengine, basi hizo fursa wananchi wataweza kuzitumia kupitia sisi. Tunatoa mafunzo kushirikiana na SIDO, wanaandalia namna ya kuandaa nani zile mipango ya kibiashara ya kuweza kuendeleza biashara yao, basi wanaenda kukopa na serikali inaweza kutumia hela zake kwa tija zinazoleta matokeo. Sio kunampatia mtu ambaye hana mafunzo, hatimaye hizo hela anaweza kuzitumia vibaya na matokeo yake ikawa ni hasara kwa serikali.
Mpendwa mtazamaji, VETA pia imekuwa ikitoa mchango kwa kusaidia watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum katika kujifunza stadi mbalimbali za ufundi, hali iliyopelekea Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Vijana, Wazee na Watoto wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mirdin Castico kushangaa uwezo wa vijana hao katika kubuni vitu mbalimbali.
Vitu kama vile wametengeneza wao, mashine ile ya kupandia wametengeneza wao, hii mashine ya kupandia kwa mkono wametengeneza wao, hizi stuli wametengeneza wao.
Kwa kweli kitu cha kwanza kilichonifurahisha sana ni kuona kwamba jinsi gani VETA wamejipanga na jinsi gani wanaanza kuacha uwazi, kuweka wazi. Inawezekana mambo mengi mlikuwa mkifundisha kwa muda mrefu lakini yalikuwa yamejificha. Lakini sasa hivi mmeyadhihirisha, mmeacha wazi, na sasa hivi ni kwamba kila mtu anaweza kwenda akajifunza. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni pale nilipogundua kwamba kuna watu wengine ambao ni informal sectors, wale ambao hawajaenda shule rasmi, lakini kutokana na jinsi ambavyo wanaweza wakafanyiwa study yao wenyewe, wakapelelezwa jinsi gani wanafanya kazi, alafu baadaye wakapandishwa kwenye kiwango cha kupewa cheti. Kwa maana hiyo tayari watakuwa wameshaweza kujitegemea. Lakini jingine nimeona hata watoto ambao uwezo wao kimaumbile hauko kamili, kwa sababu tunasema watoto walemavu au tunasema wenye mtindio wa ubongo, wameweza kuhamasishwa nao wanajifunza, wanafanya vitu ambavyo vinaeleweka. Sasa hivi tunaandaliwa kwamba kila mtu lazima ajitegemee. Swala la kusoma ajira ya kwenda serikalini haipo, ajira tuziandae wenyewe. Nawatakia ni kila la heri.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndiyo wizara husika inayosimamia VETA. Hapa naibu waziri wa wizara hiyo, Engineer Stella Martin Manyanya, anaelezea mambo aliyoweza kujionea kwenye banda la VETA.
Nimefurahi kwamba leo nimeweza kutembelea mabanda yetu ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kwa kweli kwa safari hii nafurahi kwamba elimu yetu inaendana na uhalisia wa kujibu matatizo ya wananchi. Na kama ambavyo nimeona kwenye maeneo mengine, kwa hapa nimeweza kuona kwamba kuna hili boti ambalo limebuniwa ambalo linalenga kwa kusaidia kujibu tatizo la magugu maji katika Ziwa Victoria. Magugu maji nadhani watu wengi tumekuwa tukisikia athari zake kwamba wamekuwa yanaota kwa kasi sana, na hata ukilitoa utakuta linajirudia tena, kama likidondoka hata kipisi kidogo linarudia tena kuota. Lakini boti hili linalenga kuweza kuvuna hayo magugu maji, lakini pia kuyaharibu. Kuyaharibu kiasi kwamba yakishaharibiwa hata kama linadondoka haliwezi tena kurudi kwenye maji. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ndio lengo la uhifadhi wa mazingira, lakini ndio lengo la sayansi kujibu matatizo ambayo yanawahusu wananchi, lakini hasa pale inapoweza kujibu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo vile vile nimeweza kuona Ufugaji wa samaki ambao sasa hivi tunasisitiza wananchi wazidi kufuga samaki, wasitegemee tu kwenye maziwa au mito, na vile vile vijana wetu wanaweza wakajiajiri kutumia ufugaji wa samaki katika kiwango kidogo cha kuanzia. Ukiangalia yote, mifano yote iliyoonyeshwa hapa ni mizuri sana na ni muhimu sana na inajibu yale mahitaji ya wananchi. Lakini agizo langu leo ambalo nimelitoa kwenye taasisi zote ni kwamba lazima tutoke sasa kwenye nafasi ya kusema kuna hiki, uwezekano huu, kama kwamba tunamwagiza mtu. Sisi wenyewe tuhakikishe kwamba tunasogeza hivyo tulivyovibuni katika uhalisia wa matumizi. Na hiyo ndio upungufu uliopo, kwa sababu mara nyingi watu mpaka wanapoingiza product yao kwenye soko ni kwamba anakuwa ameshalifanyia kazi, ameshalijaribisha, ameshaona mapungufu yake, anarekebisha, analijaribisha. Labda pengine kwenye hatua ya tatu ya nne anaona sasa hiki hapa ndio kifaa kinafaa, ndio anakipeleka kwenye soko. Sasa sisi tukiwa tu tunatengeneza, tukaja tukaonyesha, tukaona kweli kinafanya kazi, halafu kwenye soko tusikisindikize. Ina maana hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kuchukua ile idea ya teknolojia akasema hii ni ya sisi, afu yeye awekeze fedha zake bila sisi kujaribu. Kwa sababu kwanza imekuwa tu ni utamaduni wa watu kutokuamini vitu tunavyovitengeneza sisi. Na wengine wanapita humu muona vikamera vyao, wanapiga piga picha, wakishamaliza wanaenda wanatengeneza huko, na kwa sababu wao wana mashine nyingi za kutengenezea na wanakuwa saa nyingine na leba ambayo iko rahisi sana, yani kupata watu wa kufanyia kazi ni rahisi sana. Kwa hiyo unakuta baada ya siku mbili tatu wanakuletea kitu kile kile ambacho ulibuni wewe. Halafu unakuwa wewe ni mnunuaji kwa sababu kile cha kwako hakijaenda kwenye soko. Kwa mimi nasema kwamba wizara tunachoona kwamba iko haja ya kuona kwamba miradi ile ambayo wanafunzi wameibuni au taasisi zetu zimebuni na zinazolenga kujibu matatizo ambayo yapo yana usumbufu, tusiwe wavivu kumalizia hizo teknolojia zetu ili ziweze kuingia kwenye soko. Tukichelewa ndio hiyo watu wanakuja wanaangalia, wanachukua, halafu kesho wanakuja kukuuzia. Na hata ukisema sasa ngoja niende leo nikasajili kwamba huu ubunifu nimeufanya mimi, wakati mtu alishauiba, alishausogeza mbele, ameshaufanyia development, umeshafikia kwenye mitaa huko unauzwa, wewe ukienda utasema nini? Kwa sababu mimi nimeona vitu vingi, ukiangalia toka maonyesho ya mwanzo kulikuwa na watu wanaleta vinu hapa wanakuja kuuza huko ndani, wajanja wakapiga picha wakaenda kutengeneza tu vinu tuzuri, tumechongwa vizuri na mashine, tukaja tukauza, sio? Kwa hiyo kuna hali hiyo kwamba hapa tunapokuja kwenye maonyesho, kuna wengine kazi yao kuja kukopi, kuna wengine kuja kushangaa, kuna wengine kuja kutekeleza. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ulimwengu wa viwanda, Tanzania ya viwanda haiwezi kwenda kwa kutegemea watu kutoka nje tu. Ni wote lazima tuwe pamoja. Kwa hiyo katika kuwa pamoja, ni sisi pia lazima tujue umuhimu wa kuwekeza katika zile teknolojia tunazozipata ili sasa ziweze na zenyewe kusambaa, ikibidi na sisi tuwauzie watu wa mataifa mengine, na hilo linawezekana. Lakini vile vile kujaribu kutumia hata sisi wenyewe. Lakini nawapongeza sana taasisi zote za kwetu, mmejitahidi kushiriki vizuri na muendelee kushiriki kila mwaka, lakini bila kusahau sisi tunataka matokeo makubwa zaidi. Wizara inataka kuona kwamba taasisi zake zote inaonyesha matokeo makubwa ambayo yanaenda kwa wananchi na kutoa matokeo ambayo wananchi wanahitaji.
Ndugu mwananchi, katika kusaidia kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli juu ya Tanzania ya viwanda, yatupasa Watanzania wote kuiunga mkono VETA ili iweze kuzalisha vijana wengi watakaoweza kuendana na soko la ajira la viwanda. Na mpaka kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa makala hii maalum ya ushiriki wa VETA kwenye maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba. Hadi muda mwingine, asanteni na kwaherini.